Sababu ya ugawaji wa majimbo wa kiholela, vyama vya upinzani pamoja na kupata 60% ya kura vilipata majimbo matano tu ya uchaguzi. Na unaweza ukaangalia katika uchaguzi wa 2020, uchaguzi wa 2015, sehemu kubwa ya kura za upinzani imekuwa inatoka katika hii mikoa 10 ambayo ndio ina idadi kubwa ya wananchi, lakini ina idadi ndogo zaidi ya wabunge wa majimbo. Maana yake ni kwamba mgawanyo halali wa majimbo ya uchaguzi unaumiza vyama vya upinzani moja kwa moja, na ndivyo ambavyo wataalamu wamesema. Sasa nimezungumzia sehemu ya pili ya upendeleo katika mgawanyo wa majimbo. Sehemu ya tatu ya upendeleo wa mgawanyo wa majimbo ni upendeleo kati ya majimbo ya mijini na majimbo ya vijijini. Dar es Salaam kwa wapiga kura 3,427,000 wa 2020, katika kila jimbo kwa wastani, kila jimbo la Dar es Salaam lilikuwa na wapiga kura 342,000. Ukienda kwenye majimbo ya vijijini, majimbo yote ya vijijini kwa wastani wao yalikuwa na takriban wapiga kura 93,000, karibu robo ya wapiga kura wa Dar es Salaam. Kwa sababu majimbo ya mijini licha ya kuwa na idadi kubwa yamekuwa machache. Unafikiria mji wa Arusha, wapiga kura wa Arusha uchaguzi mkuu wa 2020 walikuwa 370,000, jimbo moja la uchaguzi. Halafu jimbo kama Kavuu, unafahamu Kavuu iliko mkoa wa Katavi, ilikuwa na kama wapiga kura 42,000, jimbo moja. Arusha peke yake ina wapiga kura 370,000. Mji wa Arusha ni jimbo moja. Kama tungekuwa tunafuata kanuni ya idadi ya watu katika kutenga majimbo, majimbo mengi ya mijini, Mbeya mjini, Tanga mjini, Arusha mjini, Mwanza na mengine, yangekuwa na idadi kubwa ya majimbo kuliko ambavyo imekuwa sasa. Na hii inaumiza vyama vya upinzani moja kwa moja, kwa sababu vinapata kura nyingi lakini havipati wabunge, kwa sababu hayo maeneo ambako vinasapoti yana majimbo machache. Sasa hilo, ndugu zangu, ni tatizo kubwa la pili la mfumo wetu wa uchaguzi. Tatizo la tatu ni la wapiga kura wenyewe. Wengi wetu tunafikiria kwamba tuna haki ya kikatiba ya kupiga kura, na tunafikiria hivyo kwa sababu ibara ya 5 ya katiba inasema kila raia wa nchi hii mwenye miaka 18 au zaidi ana haki ya kupiga kura. Kama tunafikiria kwamba tuna haki ya kikatiba ya kupiga kura, tunajidanganya. Hatuna haki hiyo kwenye katiba yetu. Nina maana gani, ndugu zangu? Kwa katiba yetu ilivyoandikwa, zile zinazoitwa haki za kikatiba zinaanzia ibara ya 12 mpaka ibara ya 29. Haki ya kuishi, haki ya kuwa huru, haki ya maoni, haki ya kushiriki shughuli za umma, haki ya kupata ujira stahili kwa kazi, na haki hizo zinazoitwa haki za binadamu, hizo ndio haki za kikatiba.
Kama kuna kitu hakijaandikwa katika hizo kuanzia ibara ya 12 mpaka ibara ya 29 ya katiba, hiyo sio haki ya kikatiba. Ukienda mahakamani ukasema nimekataliwa kuandikishwa kupiga kura, nimenyimwa haki yangu ya kikatiba, Mahakama Kuu itakutupa nje, kwa sababu hiyo inayoitwa haki ya kupiga kura haipo katika zile ibara nilizozisema. Maana yake ni kwamba tumewekewa inayoitwa haki, lakini hatuna namna yoyote ile ya kuitekeleza. Ikinyimwa hatuwezi tukaenda mahakamani, hatuwezi tukaenda popote, kwa sababu sio haki ya kikatiba. Matokeo yake katika hali halisi ni nini? Ya haki ya kupiga kura kutokuwa haki ya kikatiba. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba, namba moja, hatuandikishwi kuwa wapiga kura kama sheria ya uchaguzi inavyosema. Sheria ya uchaguzi inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatakiwa kuandikisha wapiga kura angalau mara mbili katika mzunguko wa uchaguzi, yaani kati ya uchaguzi mkuu mmoja na uchaguzi mkuu unaofuata. Tume iandikishe wapiga kura mara mbili. Mara ya mwisho iliandikisha lini wapiga kura mara mbili katika mzunguko wa uchaguzi? Sasa hivi ndio inaandikisha wapiga kura na inatoa wiki moja moja kuandikisha wapiga kura ambao haijawaandikisha kwa miaka 5. Na matokeo yake ni kwamba kwa sababu ya muda mfupi, mamilioni ya Watanzania wenye haki ya kuandikishwa kupiga kura wanakuwa hawaandikishwi kwa sababu tume haifuati sheria, na kwa katiba hatuwezi kuenda mahakamani tukadai kwamba haki zetu za katiba za kupiga kura zimenyimwa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kwa sababu ya haki ya kupiga kura kutokuwa haki ya kikatiba, kuna jambo ambalo mnalifahamu sana: kura feki, kura za maruhani, kura za uongo. Katika chaguzi za nchi hii sasa imekuwa kawaida kwa kura za uongo kuingizwa katika masanduku ya kupigia kura kwa mamilioni, na zinaingizwa na watumishi wa tume, zinaingizwa na mapolisi, zinaingizwa na usalama wa taifa na kadhalika. Niwapeni takwimu za tume za tatizo hili. Kwa mujibu wa taarifa ya tume kuhusu uchaguzi mkuu wa 2020, wapiga kura waliopiga kura ya wabunge, ya rais hatuifahamu, tunafahamu ya wabunge kwa sababu ipo kwenye taarifa ya tume. Wapiga kura waliopiga kura halali za wabunge kwa mujibu wa taarifa ya tume walikuwa takriban milioni 11 na laki 8. Lakini ukienda kwenye matokeo ya uchaguzi ya kila jimbo katika nchi yetu ambayo tume iliyachapisha tarehe 5 Januari mwaka 2021, ukajumlisha matokeo ya kura halali katika majimbo yote ya nchi hii, unagundua kwamba wapiga kura halali waliopiga kura za wabunge katika uchaguzi mkuu uliopita ni takriban milioni 8 laki 8. Kuna kura milioni 2 na laki 1 na ushe ambazo hazijulikani zilitokea wapi. Na hizo kura milioni 2 na laki 1 na ushe, asilimia 92 yake, kura zaidi ya milioni 2 zilipelekwa kwa wabunge wa CCM. Sisi Chadema tumegawiwa hizo kura haramu 148,000.
Lakini kura zaidi ya milioni 2 zilipelekwa kwa wabunge wa CCM. Kura haramu kabisa. Sasa haya yanawezekana kwa sababu tume haiwajibiki kueleza mtu yeyote idadi halisi ya wapiga kura iliyowaandikisha. Tume haiwajibiki.